Kwa nini Israel inachukiwa sana duniani kwa sasa? Kwa sababu ya mitandao ya kijamii ndio inayosababisha Israel kuchukiwa zaidi duniani kwa sasa. Hilo ni swali ambalo Benjamin Netanyahu aliulizwa na podcaster maarufu sana duniani anaitwa PBD, Patrick Bet-David. Huyu jamaa ni maarufu sana na huyu jamaa ana asili ya Iran, lakini kuwa na asili ya Iran haimaanishi huyu bwana ni mzalendo kwa Iran. Hapana, huyu ni Mmarekani na ana itikadi zote za Kimarekani kama unavyojua. Sasa Benjamin Netanyahu yuko kwenye media tour ya kama kuisafisha Israeli na pia hapo hapo kuwabaka wa Marekani akili zao kwamba Iran ni taifa hatari kwa Wamarekani wenyewe. Hiyo ndio script ambayo Benjamin Netanyahu anatembea nayo. Kwa hiyo unajua dunia ya sasa hizi BBC, CNN, sijui hizi media ambazo zilizoeleka zinapoteza mvuto. Kwa hiyo kuna hizi podcasters zina nguvu sana. Sasa ndiko Benjamin Netanyahu anakopita katika kusambaza huu ujumbe wake. Sasa ili swali huyu bwana alivyoulizwa amelijibu sahihi kabisa kwamba kinachofanya Israel ichukiwe ni mitandao ya kijamii, na mtandao wa kijamii unaotumika zaidi kuonyesha unyama wa Israel ni TikTok. Wala hajaongea uongo bwana Netanyahu. Ndio maana Marekani ilikuwa inapambana kuimiliki TikTok. Wale wote wanaijua Marekani ni nchi aina gani, wanajua Marekani maana yake Israel kwenye mabano. Kwa hiyo unaposikia neno Marekani, wewe kwenye mabano weka Israel. Kwa hiyo Israel kwa kupitia Marekani walikuwa wanapambana sana kuimiliki TikTok. Sababu kubwa kabisa kuliko zote, huwezi kuicontrol TikTok katika maudhui yake. Achana na hiyo script ambayo Marekani wanakuambia National Security of America, TikTok is dangerous for American national security. Kakudanganya nani? Shida ni kwamba Marekani ambayo ndio Israel hawawezi kucontrol maudhui ya kwenye TikTok, lakini maudhui mengine yoyote, manake maudhui ya Facebook, Instagram, YouTube kuhusiana na Israel wana uwezo wa kuya control. Kwa hiyo Netanyahu amejibu sahihi kabisa. Israel tunachukiwa duniani kwa sababu ya mitandao ya kijamii, na sio duniani Afrika, duniani hapo hapo Marekani, Ulaya, Waisraeli wanachukiwa sana sasa hivi katika uso wa dunia yetu tunayoishi. Na wao wenyewe pia wanajua. Sasa huyu mtangazaji alimuuliza swali moja ambalo linawaumiza watu wengi vichwa sana. Israel anapata wapi pesa ya kupigana vita zote hizo? Apigane na hao waliomzunguka kina Hamasi, sijui Hezbollah, yani wote hao wametaja mpaka Iran mwenyewe, kwa sababu Netanyahu amesema mfadhili mkubwa wa vita ambazo anapigana ni Iran. Kwa hiyo PBD akataka kujua mnapata wapi pesa za kupigana hizi vita zote? Alafu deni lenu nalo linaendelea kukua. Netanyahu amejibu jibu ambalo zamani mimi binafsi nilikuwa naamini ndio sababu ya utajiri wa Israel. Netanyahu amesemaje? Waisraeli huwa wanazalisha kila kitu unachokitumia katika maisha yako, na Waisraeli wana wataalamu wa kila kitu duniani. Kumbuka, hii ndio sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa naamini Waisraeli wako hivyo duniani. Sasa nataka nikupe ukweli, kwa sababu huyu bwana Netanyahu amemdanganya mpaka PBD kwamba hiyo simu yako ulioishika hapo lazima ina Uisraeli ndani yake. Sasa ukweli ni huu. Kwa mtu ambaye anajua biashara, anajua kabisa hakuna mtu mwenye nguvu katika biashara kama mtu anayeitwa dalali. Kwa sababu dalali ndio mtu anaye control soko. Leo hii ukiwa na soko la watu 100,000, ukaenda China ukawaambia nitengenezeni bidhaa hii, alafu weka logo yangu, usiweke logo yako hata kidogo, weka logo yangu, weka maelezo haya. Mchina wala hawazi mara mbili, kwa sababu mwisho wa siku Mchina yeye anataka pesa. Atakutengenezea unavyotaka na ataweka yale madoido ya nje, manake kama unavyotaka. Nitakupa mfano halisi. Hakuna mtu maarufu duniani kama Amazon. Lakini Amazon hazalishi kitu chochote. Amazon ni dalali. Ndugu zangu, hakuna injinia tajiri duniani, hakuna daktari tajiri duniani, hakuna fundi magari au mmiliki wa kiwanda tajiri duniani. Tajiri ni yule mtu wa kati mwenye masoko. Waisraeli ndio wanao control soko, hawazalishi kitu chochote kama alivyosema Netanyahu. Hakuna. Utajiri wa Waisraeli uko hivi. Mfumo wote wa kipesa wao ndio wanao control. Yaani kwa picha nyepesi, Waisraeli ni watu wa namna hii. Unapewa kipasel, peleka ofisi fulani na wewe unapewa hela. Chukua hizi nyanya peleka kwa fulani, na wewe unabakiwa na hela. Chukua hii nyama peleka kwa fulani, na wewe unabakiwa na hela. Chukua. Sasa unapokuwa una control zile biashara zote, peleka nyanya sehemu fulani unabakiwa na hela. Peleka nyama sehemu fulani, peleka kitunguu sehemu fulani, peleka hii bahasha. Yaani kila kitu unabakiwa na vile vihela vidogo vidogo vile vidogo. Mwisho wa siku wewe utakuwa na pesa nyingi kuliko wale wanaozalisha bidhaa. Sijui nimekupa picha ukanielewa Waisraeli ni watu aina gani? Yaani hata kama ni shilingi mbili mbili ukiwa unaiokota dunia nzima ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo utajiri wa Waisraeli ni kuokota pesa kwenye udalali. Hawazalishi kama alivyosema Netanyahu na kumdanganya PBD kwamba eti hata simu ulioshika hapo kuna teknolojia ya Muisraeli. Ndugu, yaani hata ukivumbua kitu gani leo hii huwezi kuwa tajiri pasipo kukutana na dalali mkaenda kukiuza hicho kitu ambacho umekigundua. Na pia madalali wana rules, wana masharti yao na lazima uendane nao ili uuze bidhaa yako. Nitakupa mfano mwingine mzuri ili uelewe Netanyahu ni mwongo. Wale jamaa waliovumbua YouTube, huwa mimi nikiwakumbuka mpaka naamini wakikutana wanajicheka wenyewe. Hawakujua waifanyie nini YouTube. Lakini YouTube leo hii hapa ilipofika ni multi-billion kama sio multi-trillion company. Lakini madalali walijua cha kuifanyia, wakawaambia tuuzie, na wao wakauza. Hivyo hivyo Zuckerberg alivyoivumbua Facebook yake, sema shida kubwa raha Zuckerberg ana Uisraeli kidogo, yani ana akili, ana zile chembe chembe za udalali, lakini alifuatwa na madalali kibao auze Facebook. Mwisho wa siku hakuiuza Facebook, akanunua Instagram, akanunua WhatsApp, yani akatoka kuwa engineer wa kutengeneza hizo software, akaamua kuwa sasa ni yeye ni mfanya biashara. Point gani nataka niuingize kwenye kichwa chako? Waisraeli ni madalali, sio watengeneza bidhaa kama Netanyahu alivyokuwa anamdanganya PBD kwamba simu yako ulioshika hapo ofisini ina Uisraeli. Inaweza ikawa na logo ya Uisraeli, lakini Israeli kama dalali, sio Israeli kama mtengenezaji. Swali jingine la kichokozi kabisa ambalo PBD alimuuliza Netanyahu ni kwamba hivi ni kweli kwamba ukipiga simu moja tu kwa Wamarekani wanatekeleza unachokitaka? Hili ni swali ambalo huwa watu wengi sana wanaliamini kwamba simu moja tu ya Netanyahu, Marekani anatekeleza anachokitaka Netanyahu, wala sio siri. Netanyahu alilipanchi hilo swali kwa kusema kwamba Trump siku zote huwa anatekeleza yale ambayo ni kwa faida ya Wamarekani. Lakini sasa PBD alikuwa anataka maelezo ya Netanyahu kama Netanyahu, kwa sababu moja ya kitu ambacho kwa Amerika wote wanakijua ni kwamba Israel hawezi kufanya jambo lolote pasipo kupata msaada wa Marekani. Na sio kwamba Wamarekani wanajua, yani kwamba iko hivyo kwamba vita zote kubwa ambazo Israel alizipigana lazima alikuja Washington, kiongozi wa Israel akapata support ya Wamarekani ndo akaingia vitani. Vita nyingine, vita kubwa za Marekani alizoingia pia ushawishi ulikuwa wa Israel. Vita ya Saddam Hussein, Syria, zote hizo mpaka kwa GADAFI. Sasa vita kwa GADAFI watu wanaweza wakawa wanaumiza vichwa. Mbona tunaambiwa vita ya GADAFI ni GADAFI alikuja na wazo la kuiharibu dola ya Marekani. Sasa Marekani ndio Israel. Yaani unavyosema mtu akisema Marekani, wewe weka kwenye mabano Israel. Na silaha ya Marekani ni nini? Ni dola, ambayo hiyo dola si ndio inayo operate uchumi wa Israel ndani ya Marekani. Kwa hiyo kama Libya, GADAFI alikuja na idea ya kutengeneza United Africa na sarafu yake, Waisraeli wangekaa kimya? Yaani lazima tuangalie Power ya Waisraeli ni nini? Ni uchumi. Uchumi wa nchi ipi? Marekani. Uchumi wa Marekani unaendeshwa na nini? Na dola. Nani aliyekuwa na wazo la kuiharibu dola? GADAFI. Kwa nini usimtoe GADAFI madarakani? Kwa hiyo tukija kwenye swala la PBD alilomuuliza Bwana Netanyahu kwamba si moja tu kutoka kwako Wamarekani wanatekeleza wanachokitaka, ni ukweli, kwa sababu uchumi wa Marekani umewekwa kwenye mifuko ya Waisraeli. Hivi ni nani aliyegomba, ni nani ambaye hakufilisiwa pale alipoingia kwenye ugomvi na Waisraeli? Mfano mzuri ni huu ugomvi wa hivi karibuni wa Kanye West na Wayahudi. Hivi Kanye West kabla hajagombana na Wayahudi na sasa hivi yuko sawa? Silaha ya Wayahudi ni kucontrol uchumi. Silaha ya Wayahudi sio wazalishaji kama alivyosema Netanyahu kwamba tunazalisha sijui wataalamu, tunazalisha sijui kila kitu. No, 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 no. Netanyahu anatudanganya. Hakunaga mzalishaji tajiri, hakunaga mtaalam tajiri. Tajiri ni yule mtu yuko sehemu ya kati, anauza bidhaa au anauza huduma. Pia Netanyahu amezungumzia kitu ambacho kwa watu wanaonifuatilia nilishawahi kukizungumzia. Nikawaambia katika dunia yetu hii tunayoishi, intelijensia bora kabisa duniani ni intelijensia ya Wayahudi, Mossad. Na Netanyahu amekigusia hichi kitu. Amedai hivi, Waisraeli wanatoa intelijensia bora kabisa katika ule muungano wao wa 5i. Sasa 5i ni muungano wa kijeshi wa nchi ambazo zinaongea Kiingereza, namaanisha Marekani, Uingereza, Canada, Australia na New Zealand. Kwa nini hao wametengeneza muungano wao wanaoita 5i? Yaani hii 5i ni tofauti na NATO. Faida ya 5i, kwanza hao watu wanaongea lugha moja. Kwa hiyo katika coordination za kijeshi inakuwa ni nyepesi kwa sababu wanazungumza lugha moja. Sasa Netanyahu ametaja huu muungano akasema Israel ni mtu muhimu sana katika huu muungano wa 5i kwa sababu ana provide intelligence. Kwa nini? Ndugu zangu, sio kwamba Israel haijabarikiwa. Israel imebarikiwa kweli. Lakini siku zote Mungu akikubariki hakupi vitu vyote. Mungu akikupa vitu vyote, yeye basi atakuwa sio Mungu tena, wewe utakuwa na wewe ni Mungu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo Waisraeli wamepewa ni kubarikiwa kiuchumi kwa sababu ni madalali. Lakini Waisraeli hawawezi kuwa superpower kwa sababu principles za superpower ni wealth and people, yani population. Alafu cha tatu ndio hichi kimezaliwa sasa hivi katika dunia yetu ya sasa ambacho ni technology. Lakini ukitoa teknolojia, yani superpower ilikuwa ni rasilimali na watu. Sasa hapa kwenye watu manake organized people. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kaniambia mbona India ina watu wengi lakini bado haijawa superpower. India sina democracy. Huwezi kuwa superpower na democracy wewe. Kwa sababu democracy muda wote mnagombana gombana tu. Lakini India ingekuwa kama China. Kwa hiyo principle ya superpower ni wealth, yani uwe na mali, namaanisha rasilimali kama madini, magesi kama walivyo Warusi, alafu uwe na watu. Sasa ukiangalia Israel hana hata kimoja. Israel hawana watu. Yaani Israel kama population ya Dar es Salaam sijui milioni 9, sijui milioni 10. Alafu Israel hawana wealth, hawana nchi. Lakini Mungu wetu alivyo wa ajabu akawabariki kwamba nyie mtakuwa madalali. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa kwenye udalali na Mungu akawaongezea kitu kingine. Israel ni muuza stori za kiintelijensia kuliko taifa lingine lolote, namaanisha Mossad. Kwa nini Mossad ndio intelijensia bora duniani? Kwa sababu Mossad wana kofia zote, na moja ya kofia inayowasaidia sana ni kofia ya kidini. Kumbuka Waisraeli wanaingilia dini zote, kwenye Uislamu wapo, kwenye Ukristo wapo. Kuna Wayahudi ni Waarabu kabisa, totally Waarabu, lakini ni Wayahudi. Alafu sasa kuna Wayahudi sasa hawa ni weusi kama mimi, weupe, yani wote kote. Yani Israel wamebarikiwa kweli kweli ndugu zangu. Kwa hiyo issue ya Israel ku provide the best intelligence service kama alivyosema Netanyahu ni kweli kabisa. Na ni kitu ambacho nimeshawahi kukizungumzia kwenye video zangu, nikawaambia ndugu zangu, unavyosikia sijui hizi intelijensia za Marekani, sijui za Scotland, yani Uingereza, sijui wapi, wanakuambia kuna kitu amekigundua, sio wao. Hizo story wanauziwa na Waisraeli. Na Netanyahu amethibitisha kitu ambacho nimeshakisemaga.
Kwa hiyo ukiona Marekani anakupa kwamba amepata story moja kali sana ya kiintelijensia, ujue kapenyezewa na Mossad. Mossad ndo wako every corner of the world. Kwa sababu moja ya njia nzuri ya Waisraeli kutawala pia uchumi wa dunia, lazima uwe na taarifa za kiintelijensia zitakusaidia pia katika masuala ya biashara. Kwa hiyo Netanyahu amekuja kupiga mstari kitu ambacho nimewahi kukihubiri kwamba intelijensia bora duniani ni ya Wayahudi. Kwa hiyo kama Israel ina provide taarifa kwa 5i, kwa hiyo 5i bila Israel haiwezi kufanikiwa. Netanyahu ametoa kali ya mwaka kwamba vita anazopigana Israel ndani ya Mashariki ya Kati sio tu kwamba Waisraeli wanapigana kwa ajili yao wenyewe, bali pia wanapigana kwa ajili ya Marekani na pia kwa ajili ya Waarabu wengine ambao Iran anataka kuwaonea. Ndugu zangu, unajua sifa kubwa ya dalali, unajua kwa sababu by nature wa Israeli ni madalali. Na hata kama mtu atasema labda Netanyahu ni mwanasiasa, ndio tushaongea kwamba mwanasiasa na dalali kapu moja. Kwa hiyo uongo bwana Netanyahu ameuongea ndugu zanguni kwamba Israel sio tu inapigana kwa ajili yake yenyewe, bali pia inapigana kwa ajili ya Marekani. Israel haina hata watu milioni 10 waliokamilika. Alafu Marekani wako milioni 300 plus. Alafu eti Israel ipigane kwa ajili ya Marekani au kwa ajili ya Waarabu wengine ambao eti Iran anataka awavamie, awapore mali zake. Ametumia hilo neno pillage, awapore mali zake zao. Iran anataka atawale sea route, hiyo inajulikana kwamba hizi njia za meli. Sasa ndo unapata picha ukubwa manake ni nini. Unajua sifa ya ukubwa nimeshawahi kuambia pia kwamba ni kuitawala bahari na anga, ndio maana ya ukubwa. Ukishakuwa na teknolojia ya anga, ukawa na teknolojia ya bahari, wewe ni superpower. Sasa ukiangalia Iran katika hiyo level anakuwa kwa kasi sana. Na nirudi pale pale, sababu ni nini? Sababu ni kuwa na mfumo wa kujitawala na kujitambua. Iran imewekeza kwa watoto wao wasome, waitambue mazingira yao na wayatawale mazingira yao. Ndugu zangu, hakuna silaha ya kuendelea pasipo na hivyo vitu. Mimi naangaliaga kwa mfano Wahindi. Wahindi wakishafika Marekani, wakishapewa jina hawarudi tena nyumbani. Sasa Netanyahu ametoa hiyo kamba akasema Iran lengo lake ni kuwavamia na Waarabu wengine na kuwapora na kuwatawala. Kwa hiyo inabidi ka Israel kalivyo kadogo kapigane pia kwa ajili ya Waarabu. Hizo ndio sifa za dalali. Dalali anaongea mpaka anapitiliza. Sasa kamba nyingine ndio hii kusema kwamba eti Iran ilitaka kumuua Trump. Alafu Iran wana kauli yao mbiu kwamba death to America, death to America. Manake hizi sentensi za Iran alitaka kumuua Trump, Iran na wimbo wake kwamba kifo kwa Amerika, kifo kwa Amerika, ni kuzibaka akili za Waamerika kwamba Iran ni taifa baya sana katika uso wa dunia. Iran ni taifa hatari kwa Amerika. Kwa hiyo Waamerika wachukue military power yao waivamie nini Iran. Mimi nachoweza kitu ambacho ningeweza kumwambia Netanyahu, ningekuwa naongea naye, ningemwambia Netanyahu, hii dunia tunayoishi ni ngumu walimwengu kucontrol habari. The control of flow of information this time around is so difficult. Kwa sababu nitoe ule ushuhuda wangu. Kama mimi nimetoka shuleni juzi nikiwa naamini Muammar Gaddafi alikuwa ni dikteta mbaya kwa Walibya. Kama mimi nimetoka shuleni juzi nikiwa naamini Saddam Hussein alikuwa ni mtu mbaya kwa watu wa Iraq. Manake ni matokeo ya media zilizokuwa zinanijaza mimi hivyo vitu ambavyo walikuwa wananijaza. Ndugu zangu, media ina nguvu sana. Media inaiprogramu akili yako iamini kitu fulani. Unakumbuka ile movie ya Trump kwamba wazungu wanauawa kwa kiasi kikubwa, yani genocide ndani ya South Africa. Hivi ile movie ya Trump, kama sio dunia ya leo kuwa na hizi social media, si watu wote tungeamini kwamba South Africa wazungu wanauawa sana? Yaani ile picha sio ndogo ndugu zangu. Kizuri ni kwamba aliyerekodi ile video mwenyewe alikuja akasema no, hakuna cha massacre South Africa. Vipande ambavyo Trump alikuwa anaonyesha ikulu ya Marekani vilitoka Kongo.
Mauaji yalitokea Kongo, lakini tayari duniani tulikuwa tushaanza kubakwa akili zetu kwamba ni South Africa. Aya, kuna sehemu magari yalisimama, magari mengi, kwamba kuna mzungu aliuawa zamani hizo. Kwa hiyo wazungu wengine wameamua kwenda pale kama kukumbuka mzungu mwenzao aliuawa pale, lakini haimaanishi ni makaburi. Yaani my point is media is very dangerous to program your mind. Video yangu ya kwanza kabisa kuiupload kwenye YouTube nilisema kuna vitu vinakufanya wewe uwe jinsi ulivyo. Mojawapo ni vitu ambavyo unasikia kila siku, vinaiprogramu akili yako. Kwa hiyo Netanyahu anavyotubaka akili kwamba wanapigana kwa ajili ya Waarabu wengine. Netanyahu. Sasa huyu bwana alitaka kujua aka ka Israeli kadogo hivyo kanawezaje kupigana. Netanyahu ametoa bonge la kamba, nimelipenda sana, lakini anadai wao ni kama paja. Paja ni kamdudu fulani hivi kako kama kasungura mwituni ambacho simba hawezi kukavamia. Yaani kapaja kana uwezo kama Netanyahu alivyosema kwamba kapaja kanarukia sehemu yako dhaifu zaidi, the weakest point of your body au the vulnerability. Kwa hiyo Waisraeli ndio tabia zao kwamba wakiwa wanapigana na wewe wanatafuta ile sehemu yako dhaifu kabisa. Sasa ukichukua hii sentensi ya Netanyahu ukiunganisha na uvamizi walioufanya ndani ya Iran, unapata picha lengo la Waisraeli lilikuwa nini? Pindua serikali. Israel ilikuwa haijajiandaa kupigana vita ya muda mrefu na Iran. Ka Israel kadogo kama kale. Lengo la Israel ni kitu kinachoitwa decapitation strike. Unapiga kichwa cha nchi, unapindua nchi. Sasa decapitation strike ilifeli. Twende kwenye war of attrition. War of attrition ndio kama ya Iran, ni kama ya Ukraine na Urusi. War of attrition, nani mwenye mtaji mkubwa? Nani anaweza akavumilia maumivu kwa muda mrefu? Ka Israel ni kadogo, akawezi kuvumilia maumivu. Kwa maumivu yakawa makali, wakanyosha mikono juu. Ndio hivyo hivyo kinachoendelea kwa Urusi na Ukraine kwenye masuala ya kupokea maumivu ya muda mrefu. Ukraine hawezi. Kuna vitu vingi sana Netanyahu ananifundisha. Sasa dalali ni dalali tu, na kazi kubwa ya dalali ni kuitekenya akili yako mpaka ikubaliane na wewe. Sasa dalali Netanyahu ametoa kali kuliko zote, na hii kali kuliko zote ni kuzibaka akili za watu wa Ulaya na Marekani ili waungane naye katika kupigana na Iran. Amesemaje? Iran inaandaa ICBM ya kupiga katikati ya Ulaya, na pia Iran inaandaa ICBM kwa ajili ya kufika ndani ya Marekani. Yaani hizi sentensi mbili hizi ziunganishe na zile sentensi za kwamba Urusi ni taifa hatari kwa Ulaya, unatengeneza picha gani katika kichwa chako? Kama hii dunia isingekuwa katika hii mitandao ya kijamii, siku ile tungekubali kwamba Iran ni taifa hatari linataka kuivamia Ulaya. Iran ni taifa hatari linataka kuwavamia na kuwatawala Waarabu. Iran ni taifa hatari linatengeneza ICBM ya kufika Washington, New York, Florida, sijui New Jersey. Yaani ametaja ndugu zanguni, ndugu yangu Netanyahu, dunia ya leo utamdanganya nani? Ingekuwa ni ile dunia yenu mliotudanganya kwamba Saddam Hussein alikuwa mbaya, ni hatari kwa dunia na ana silaha za maangamizi, mkaingia mkaiharibu Iraki nzima. GADAFI ni mbaya, anawatesa raia wake, kwa hiyo tuvamie tumuue. Ingekuwa ndo dunia hiyo kwa sasa hivi, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, sijui Uholanzi, jumlisha na Marekani, wangekusanya majeshi yao, wangekwenda kuivamia Iran. Ndicho kilichokuwa kinatakiwa kifanyike. Sasa Netanyahu hajui dunia ya leo ni ngumu sana kuwabaka watu akili. Umeulizwa swali zuri sana, kwa nini Israel inachukiwa duniani? Na umetoa jibu sahihi sana kwamba mitandao ya kijamii ndio inayochochea Israel kuchukiwa. Na hiyo mitandao ya kijamii ni ile ambayo nyie Wayahudi mkishirikiana na Marekani mmeshindwa kuitawala, akina TikTok. Kuna kamba nyingine Netanyahu ameitoa kwamba kazi kubwa ya hii serikali ya Iran ambayo serikali ya Kiislamu ni kuzalisha wana mapinduzi wengi wa Kiislamu na kuwasambaza sehemu mbalimbali za dunia. Bonge la kamba. Alafu na kitu kingine kakiongea kinafikirisha sana. Amesemaje? Kipindi cha nyuma uchumi wa Iran na uchumi wa Israel ulikuwa sawa, lakini baada ya uchumi wa Iran kuhamia katika masuala ya vita, kuvidhamini hivyo vikundi ambavyo vinapigana na Israel, basi uchumi wa Iran umekufa kabisa. Ametajataja na namba. Unajua mimi sio muumini wa namba sana, Unavyozungumzia swala la uchumi, lazima niseme ukweli, kwa sababu ukiniambia kwa mfano uchumi wa Marekani uko juu sana kuliko wa China, nashindwa kuelewa sasa uchumi ni nini, ni hizo namba au? Lakini ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, wananchi wa Marekani wanalia maisha ni magumu. Unajiuliza sasa uchumi wa Marekani ukoje? Unashindwa kuwanunulia raia chakula, unashindwa kuwanunulia raia makazi bora. Ukitoa Marekani leo usishangae unapita barabarani kwa kuta mtu amevaa vizuri nini anakuomba hela ya kula. Ni kawaida kabisa. Nazionaga sana hizo video, Wakenya wanapenda kushare sana. Wakenya walio Marekani ni namna gani unakuta na mtu kavaa vizuri lakini anakuomba do you have yeah, wanajua hizo hela zao wanazoziomba. Sijui 10 bucks, sijui ndugu zangu. Halafu huo ujinga China uoni. Mimi hizi swala la Wakenya kuniambia oh uchumi wetu uko juu kuliko nyie wa TZ. Mimi Wakenya mimi nitakuwa nawakumbusheni tu. Me, I won't stop telling you the truth until you fight to liberate your economy from the wazungu. Because mlimcheka Nyerere wetu kwa kutokutoa ardhi yetu kwa wazungu. Kwa hiyo Bibi Netanyahu ana campaign ya kuwaloga watu wa Ulaya na watu wa Marekani kwamba Iran ni taifa hatari, kwa hiyo turudi tuje tulipambane, tupambane tuliharibu. Kajibu kwa kasema wazi kwamba Iran wana madini, Iran wana mafuta, wananyonya, lakini kazi yao eti hawajengi miundombinu kwa ajili ya raia wake, bali wana sponsor vita kwa ajili ya Israel. Hivi ka Israel ambako population yake ni 10% sijui ya population ya Iran. Iran ashindwe kulala usingizi uishe kisa anamwaza Israel. Mwenye shida ni Israel. Kitu ambacho unatakiwa ujifunze duniani, ukionyesha uwezo wa kujitegemea, hauombi chochote kwa magharibi, wewe ni adui wa magharibi. Iran ni adui wa magharibi. Iran anajiweza kiteknolojia na kijeshi. Kwa hiyo lazima atengenezwe picha kwamba ni adui namba moja. Urusi ni adui wa magharibi. Unajifunza kitu gani wewe ambaye akili yako ilikuwa imeprogramiwa kwamba siku zote magharibi wako sahihi? Dunia ya leo kama bado akili yako imeprogramiwa na watu wa magharibi na hujui kutafuta ukweli, basi wewe ni Tomaso ambaye hukuamini kwamba Yesu amefufuka. Tuelimike, tusiwe wasomi.